What's up, my people? Once again, welcome back to C.E.O RYAN TV. So guys, this clip imekuwa ikicirculate online, ija circulate sana but imekuwa ikicirculate online about this girl akiwa beaten na his blood brothers sababu amekataa like kuenda kwa marriage. His blood brothers wanamforce akuwe married ama aoleke na someone else mwenye wao wenyewe wanataka. Si ati dem anataka, ni brothers zake wanataka. And ukiona kwa hiyo video dem amekuwa assaulted, amepigwa sijui ni marungu ama viboko, but to some extent ameumia sana. So najiuliza, in this modern era still bado watu wanakuwa forced kwenda kwa marriage ama kuolewa na certain person ama a certain tribe. Ni aibu sana cause ni new era, technology imeendelea, watu wako more civilized, wako educated. So when you see this kind of behavior whereby a woman ako like anatreatiwa kama an object in the society, ni kitu yenye inauma sana, ni kitu yenye inaleta hisia mbaya sana kwa society cause vitu zime evolve, vitu zime change, and right now you can marry anyone. Unaweza oleka ama unaweza oa anyone kutoka tribe yoyote cause hizi mambo za culture ni vitu za kitambo whereby our grandparents ndio walikuwa wanafanya vitu kama hizi. Hata si grandparents, our great great grandparents ndio wanatumia culture kama hizi whereby a woman alikuwa anaonekana ni kama object fulani yenye inafinyiliwa kwa society. But right now women wamekuwa empowered, wanaweza fanya their things bila kusumbuliwa. So it's high time wale watu wenye pia wana still wanafuatilia culture sana to the extent that hawezi ona kama dunia ime evolve, watu wamekuwa learned. And after tumesoma tumeona some cultures zilikuwa tu za upuzi, some cultures zilikuwa tu za kubenefit some people in the community, in the traditional African community, si culture zenye zilikuwa zinaleta vitu za maana. Kitambo ilikuwanga mtu akifikisha, tuseme a lady akifikisha kitu kama 12 years already atakuwa ashachaguliwa mtu anaoleka akiwa so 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 young. By the time akili yake ama brain yake ikiwa developed, ajue maybe alimake the right decision ama wrong decision, alikuwanga already ako kwa marriage na someone else, maybe ako na watoto more than five. Cause in traditional African society tuliona watoto ndio walikuwa ni kama form of money, but right now vitu zimechange. Right now hadi watu wanataka wakuwe na watoto kama wameenda sana watatu. So vitu zimechange. Ukiona mtu ana harass ama anapiga a lady ama anyone ama ana mistreat anyone in the name of marriage kwa society, huyo ni mtu inafaa achukuliwe hatua, huyo ni mtu inafaa apelekwe hata jela aishi huko for good. We believe right now a man and a woman ni watu wawili equal, ni watu wenye wanaweza fanya anything kwa hii society. Cause right now hata ukienda kwa corporate world, ladies wana dominate, ladies wako na do mingi hata kushinda wanaume sahi. Hakuna vile tutaendelea kunyanyasa ama kumistreat ladies in our society, yet hawa ndio mama zetu, yet hawa ndio watu wanacarry uhai, hawa ni watu walikuvumilia for 9 years ukakuja kwa hii dunia. So hakuna reason ama hakuna haja ya kumistreat someone because of silly cultures zenye zinasema marriage lazima ikuwe arranged ama marriage lazima ikuwe forced, mtu aoleke kwa a certain person ama a certain tribe. Right now dunia ni global village, so you can marry anyone, you can go anywhere, akuwe mzungu, akuwe mwafrika, akuwe muhindi, like you can marry anyone at any time. So hizi culture za ujinga tu inafaa zistop.